TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Leo tuna furaha sana na kiukweli tuna baraka kubwa sana kwa sababu tumekutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Tabitha Mpita, na tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana siku moja tufanye naye interview tujue mengi sana maisha yake kiujumla ya kihuduma pamoja na maisha yake ya uhalisia wake na vitu vizuri sana kutokana na kazi zake nyingi na nzuri zinazobariki watu wengi sana huko kwenye social media na pia sehemu mbalimbali ambazo zinakuwa zinawekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina dada Jude.
Okay, kwanza unajisikiaje siku ya leo kukutana pamoja na, maana muda mrefu hatujakutana.
Yes, namshukuru Mungu kwa ajili ya opportunity kukutana na wewe na kufika Praise. Hichi ni kituo chetu. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Ninafurahi sana na kukuta timu yote na inapendeza.
Okay, kwanza kabisa tunatamani kufahamu kuhusiana na huduma yako. Tumeona huduma yako inavyozidi kupanda ngazi kwa ngazi. Unajua kuna kipindi fulani cha nyuma ambacho tulikuwa tunafanyaga promo na nini, lakini sasa hivi pia naona kuna mabadiliko makubwa. Uliwahi kufanya live recording. Yani kuna hata nikitazama social media yako kule ukiwa unapost vitu, yani uimbaji wako umebadilika, the way una praise, una worship, yani kuna namna tunaona utofauti mkubwa sana. Labda unahisi ni kwa nini sasa hivi umebadilika sana kwenye uimbaji?
Unajua kukua ni sehemu ya maisha na ni sehemu ya kila mtu. Kwa hiyo jinsi ulivyoanza, tunatazamia kwamba mtu yote anapoanza kitu lazima akue. Unakuwa kwa experience, kwa ufahamu, kwa kuangalia, kwa kujifunza. Kwa hiyo kwa nyakati hizi zote na kuzidi kutumia uwezo mbalimbali na hasa kupractice kidogo mpaka sasa nakuwa. Watu ukienda kwenye YouTube yangu nilianza na watu 100, nikaja 1000, lakini sasa unaweza ukakuta watu kama 15,000, 13,000. Na hiyo yote si watu tu, kwa sababu ujumbe wako ina maana kwamba unafika kwa watu. Na ndicho peke yake Mungu ameweza kutuambia tukifanye. Yesu Kristo katika ile Zaburi 66 mstari wa 2 anasema kwamba tutangaze sifa za utukufu wa Bwana. Kwa hiyo ndio source hasa ya kuimba. Umeelewa? Kutangaza sifa zake. Kwa hiyo tunaposema kwamba Yesu anaweza, tunaposema kwamba muamini ana nguvu, tunaposema yeye mwenye jina mara nyingi huwa anajidhihirisha kwa hao watu wanaosikia huo wimbo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na ananipa kibali, ananipa kuweza kukua zaidi na zaidi, na wewe pia kukuona zaidi na zaidi. Hata mimi naamini pia na wewe umekua.
Yeah, kwa kweli sio kama kipindi kile. Ya kabisa. Unajua mtumishi wa Mungu, umezungumzia swala la maombi. Umezungumzia swala la maombi. Kiukweli kuna uchache sana wa waimbaji ambao wanagusa sana swala la maombi katika huduma zao. Wengi wamefikia hatua ya kuchoka kutokana na changamoto za kimaisha, ukichanganya na mambo mengi ambayo yanatokea haswa kwenye huduma, kwa sababu anasema kwamba pale ambapo na wewe una focus kumtumikia Mungu na shetani naye anakukimbiza na yeye nyuma, naye anataka naye akuvute nyuma. Mimi nataka nifahamu wewe unawezaje kubaki kukaa magotini pa Mungu na pia unaendelea kufanya huduma?
Unajua kwa nini unafanya huduma? Kwanza lazima uijue. Je, unafanya for fun au unafanya tu kwa sababu umeona watu wanafanya, au unafanya kwa sababu ni Mungu alikwambia kufanya? Kwa hiyo kama mimi najua kabisa kwamba ni wito ambao kula kwangu, maisha yangu, kuvaa kwangu, familia yangu, watoto wangu, wale wanakuja wa pili, lakini cha kwanza ni Mungu anayenipa kuviviwa ndani yangu kuweza kuifanya hiyo kazi. Umeelewa? Kwa hiyo kama unajua ni Mungu, Mungu kazi yake kumaliza ni mpaka siku anakuja kukuchukua uende mbinguni. Kwa hiyo kama unajua hivyo, utavuka katika hatua nyingi mbalimbali za familia, za jamii, za mambo yako mengine duniani yaendelee, lakini pia kazi ya Mungu ambayo amekuitia iweze kuendelea. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima jambo la bidii, jambo la uvumilivu, jambo la kujikana na jambo la kufocus, kuangalia kwamba wewe unataka kufika wapi, au Mungu alikwambia unataka kufika wapi, au wewe mwenyewe unaona unataka kufika wapi. Hivyo utaweza kushinda na hautaweza kuingiliwa na vitu hapa na hapa, utavikwepa vizingiti vyote. Ndio maana kwenye Biblia inatuambia tusonge mbele. Haijalishi unapitaje. Kuna mahali ambapo unaweza kupita ni pagumu, lakini kwa sababu unataka kwenda mahali fulani unasonga mbele.
Yes.
Yeah, nimesikiliza kazi yako mpya kabisa. Yes, na kiukweli ni kazi nzuri sana na inafanya vizuri, inabariki mioyo ya watu, pamoja na kwamba umeiachia hivi karibuni. Mimi natamani nifahamu kazi zako unatunga mwenyewe, unatungiwa ama unakuwaje mpaka unakamilisha wimbo? Hatua gani unazipitia hadi kukamilisha ule wimbo ukamilika?
Kutunga kwa kweli natunga mwenyewe, napata idea mwenyewe. Unajua utunzi uko katika njia nyingi. Unaweza ukapata idea, unaweza ukapata sentesi, unaweza ukapata voice, unaweza ukapata neno. Sasa katika kule kupata voice au kupata neno au kupata idea, ndio una cast sasa chini, una create, unatengeneza, na katika kutengeneza ndio unaweka mistari, ndio utaweka theme kwamba iweje theme hii, umeelewa? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ninafanya mwenyewe na hakuna, nisiweze kusema nafanya mwenyewe kwa sababu ili product iweze kutoka lazima kunakuwa na watu wengi at the kwa kusupport. Kuna producer wa audio, kuna watu wa muziki, kuna watu wa wimbo, na namshukuru sana Mungu na mwalimu wangu mmoja anaitwa Elishadai, ya ni kijana mzuri sana kutoka pale Kimara. Tuko naye na tuko bega kwa bega na yeye, na nasema ili kazi iweze kutoka sio mtu mmoja. Kwa hiyo naweza kutunga mwenyewe, lakini mtu wa sound akanibadilishia, au mtu wa vocal akaiedit, vitu kama hivyo.
Okay. Sawa. Kwenye tasnia ya muziki wa Injili kiukweli kwa sasa mambo yamebadilika sana. Waimbaji nyinyi mnafanya event nzuri, mnajitahidi, kama mnafanya live recording watu wanajitahidi kufanya vitu vyenye ubora sana. Hata wewe pia ulishawahi kufanya, lakini pia ni gharama kubwa sana na inahitaji support ya watu wengi, lakini kiukweli bado mnaendelea kujitahidi na kujua kwamba hii ni kazi ya Mungu. Mimi nataka nifahamu kwa upande wako unazungumzieje hili swala ambalo liko sasa hivi la waimbaji kufanya live recording, na baadhi ya watu wanajiuliza hivi hawa waimbaji wanatoa wapi hela? Kwa sababu kuna mwingine anasema live recording ina cost milioni 300, mwingine anasema labda milioni 20, 30 na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako nyinyi waimbaji wa nyimbo za Injili mkifanya live recording labda mnafanyaje mpaka kuhakikisha mnakamilisha?
Okay. Unajua yuko hivi, Biblia inasema katika Biblia alisema kwamba Yesu akawauliza wanafunzi wake, je, nilipowatuma mlipungukiwa? Aliwatuma wawili wawili kwenda kufanya kazi yake. Akawaambia msibebe mkoba, msibebe nini. Je, akaja baadaye wakasema, Bwana Yesu, hata mapepo yanatutii, hata nini, they were very surprised. Ndio akauliza kwamba je, nilipowatuma mlipungukiwa? Na mwingine akamuuliza Yesu, je, tumeacha vitu vyote tukufuate wewe, tutapata nini? Kwa hiyo kukwambia kwamba unapoacha vitu vyote kwa ajili ya Yesu, Yesu anaweza kukuprovide, anaweza kukupa. Na kwa hiyo sisi kwa sisi ambao tunafanya live recording, nashukuru kwanza huwa na si live recording tu, ninakuwa na program yangu inaitwa God Descends in Praise, huduma ambayo wanaifanya mara moja kwa mwaka. Na kutoka hapo sasa ndio nakuta kwamba natengeneza nyimbo kutoka live program ambayo ni ya praise and worship inaitwa God Descends in Praise. This time around itakuwa mwezi wa tano. Kwa hiyo umeuliza swali tunapata wapi pesa? Kama nilivyosema, Mungu huwa anatoa kibali, anakuwezesha kupata hata kama which is very important ni kwamba live recording ni gharama. Kwa sababu ukileta sounding engineer, ukileta watu wa muziki, ukileta nini, program zote ni gharama. Lakini naweza kusema kitu kimoja, Bwana akikuita atafanya na atakuprovide, utaweza kufanya. Yes.
Sawa. Hebu elezea hilo tukio hilo ambalo unasema linafanyikaga kila mwaka, alafu tuelekee ukingoni. Hilo tukio ulipewa maono, ilikuwaje na unalifanya lini sasa kwa mwaka huu?
Huduma inaitwa God Descends in Praise. Mungu aliniambia nitengeneze, ni msifu katika kusanyiko mbele za watu. Kwa hiyo ili uweze kupata watu lazima uorganize program ya watu kuja. Kwa hiyo under hiyo, kutokana na hiyo maono yangu, maono niliyopewa, nikawa sasa naona nitafanyaje. Kwa hiyo nikawa nime create, nime program kwamba kila mwezi wa 5 nakuwa nafanya hiyo God Descends. Tunakutana mara nyingi nafanyia pale Winners Chapel. Sijaweza kufanyia kwenye kumbi nyingine mbalimbali, lakini namwamini Bwana ipo siku moja nitaweza. Yes. Nitafanya mwezi wa 5, itakuwa mwishoni Nafikiri nitakuja kuambia tarehe zaidi, ambapo tunakutana wote, tunamsifu na kuwa na timu yangu, tunamwimbia Bwana sifa zake, na mara nyingi huwa anashuka. Unajua kwa nini tunamsifu Bwana? Ili kusudi ajidhihirishe yeye ni mwenye nguvu katika watu, na ili kusudi kufanya huduma manake ni kuwabadilisha watu. Yeye aliyekuwa amelemewa, aliyekuwa amechoka, anaweza kuja kwenye ibada mtu amefadhaika, lakini kwa sababu anasifu anatoka na nguvu. Aliyekuja anaumwa, kwa sababu anasifu anakuja anatoka anapona. Umeelewa? Kwa sifa kazi yake ni kumshusha Mungu na kumpa sifa zake, anafurahi, na akishafurahi anaweza kuhudumia lile kusanyiko.
Okay.
God Sent in Praise itakuwa ni mwezi wa 5. Tutarudi tena dada Judy kuambia tarehe exactly.
Sawa. Wakati tunamalizia, unawaambia nini wadau wako, mashabiki wako wanaokufuatilia kupitia Swahili Gospel TV, lakini pia wanakupataje pataje ambao wanatamani kwenda kupata nyimbo zako?
Kuambia tu kwamba wasikilize, kwa sababu mimi kama mimi sina nguvu ya kumfanya mtu kitu, lakini nguvu ya neno ambalo analisikiliza katika ile wimbo ndio yenye nguvu ya kuweza kumsaidia. Kwa mfano wimbo nimetoa wiki iliyopita inaitwa Salama kwa Yesu Salama. Umeelewa? Kwa hiyo mtu akisikiliza akasema, oh, kumbe salama kwa Yesu ni salama. Kwa hiyo akiamua jukumu la kufuata na kumwamini Bwana Yesu itakuwa salama kwake. Jukumu la kufuata njia zake ziendane na za Yesu itakuwa salama kwake. Kwa hiyo ninawaambia tu kwamba endeleeni kusikiliza nyimbo hizo na mbarikiwe, na Mungu awabariki sana. Na mkitaka kunipata YouTube ni Tabitha Mpita, Instagram, mitandao yote ni Tabitha Mpita, na mtapata nyimbo zangu zote kule. Na namba ya simu? Okay, 0716 718 794 ukitaka kunipata. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Amen.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, hapa tuko na mtumishi wa Mungu, tumepiga naye story. Natumai kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Kikubwa zaidi ni kumsupport na kupita kwenye social media zake na kujiandaa na tukio kubwa ambalo litafanyika mwezi wa 5, lakini tarehe atatufahamisha vile ambavyo siku zinazidi kwenda. Endelea kubaki na sisi, endelea kubarikiwa, tutaendelea kuletea updates mbalimbali zinazotokea Swahili Gospel TV. Kwa heri.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.